Shuu nilikutana naye ofisini kwake. Obviously ni sehemu ambayo pekee nilikuwa naenda kufanya huduma za kufanyiwa makeup. Kipindi hicho anafanya makeup, hajaanza kudesign nguo. Kwa hiyo nilikuwa napeleka models wangu pale wanafanyiwa makeup, tunafanya photoshoots pale za picha. End of the day akaniona tu ni mtu ambaye mpambanaji, akawa interested, tukawa marafiki. Of course mara ya kwanza siwezi kuongea uongo, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumuomba picha. Nilimwambia sister, mimi nakuadmire sana, naangalia sana vitu vyako unavyovifanya mtandaoni. Shuu alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa hapendi kujiposti sana.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2022. Ya 2022 ndo nimeonana na Shuu. Ya 2022. Kwa hiyo tukaanza ushikaji, kajaga nikamuomba picha. Hiyo picha mpaka leo ni nadhani itakuwepo, kwa sababu waga sina kawaida ya kufuta vitu. Nilimuomba picha, obvious nikamuona ni mtu fulani ambaye hajisikii, ana roho nzuri, ana huruma. Unaweza kumwambia dada, leo sina hela ya makeup, anakwambia hamna shida, fanya tu. Yani unajua location anilipishi. Nikaona huyu mbona anafaa kuwa mwanamke wangu. Mimi napenda sana mwanamke mwenye huruma. Kwa hiyo nikaona anafaa kuwa mwanamke wangu. Nikaanza kumapproach as a friend, tukawa marafiki. Nikamwalika dina, akachomoa siku ya kwanza. Siku ya pili nikamwambia nina zawadi yako. Ile zawadi, trust me, ilikuwa ni zawadi ya kuharibika mpaka ikajaga ikaoza. Nakumbuka lilikuwa ni tunda fulani hivi linaitwa apple. Yeah, so yeah, kuna siku nyingine tena nikamwambia na zawadi yako. Hiyo siku sasa nikawa nimenunua zawadi tofauti, ilikuwa ni vazi fulani hivi. Nikamwambia na zawadi yako, akaniambia ah, niko busy nini, si unajua wanawake tena wakiwa na shughuli mbalimbali wanakuwa wako busy nini. Yeah, kuna siku sikumbuki tarehe wala siku, akaniambiaga njoo ofisini. Kaendaga ofisini kwake, nilikuwa natoka gym, ilikuwa usiku siku hiyo. Nenda ofisini kwake, kanikaribisha pale ofisini, tukapiga story, akaniuliza matamanio yangu, natamani kufanya biashara gani. Nikamwambia mimi napenda fashion na sasa hivi mimi ni winga Kariakoo, nafanya mitikasi 1 2 3. Akaniambia ya mimi nilikuwaga natamani nije kuonana na mwanaume kama wewe, yani yeye sasa, yeye you are the best, unafaa kuwa rafiki yangu. Kwa hiyo urafiki ulienda kama miaka 2.5 hivi tukiwa kwenye ushikaji. Yani huo ni ushikaji tu, hamna kuuliza mapenzi wala tendo kaka, ni ushikaji miaka 2. Sasa hivi vijana mnaweza miaka 2 kaka, huo ni ushikaji tu, hamna mitikasi mingine hapo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.